Jambo la pili, kumbuka kumpa Mungu sadaka ya kipekee. Kumbuka kumpa Mungu sadaka ya kipekee. Na hapa nataka kuzungumza sadaka wakati wa hali ngumu. Nataka kuzungumza sadaka wakati wa hali ngumu. Sadaka wakati wa hali ngumu. Unasema mtumishi, wewe huna huruma. Hali nilionayo mimi, nimebakiza tu chakula hiki kidogo, sina hata mshahara siku hizi. Unaniambiaje kuhusu sadaka? Fuatana nami. Kuna kitu Mungu anakufundisha jioni ya leo ambacho kitakusaidia sana kwenye maisha yako juu ya sadaka. Sadaka. Na hapa nataka nizungumze kabla sijaleta mifano kuhusu sadaka. Nataka nikuambie mtu wa Mungu unayenisikiliza na kunitazama hapa jioni hii ya leo. Nataka nikuambie mtu wa Mungu, kuna sadaka ambazo ziko katika utaratibu wa kawaida. Sadaka ya fungu la 10, unafahamu sehemu ya 10 ya vile ambavyo Mungu amekupa, hiyo unaifahamu kila wakati tumekutangazia na umefundishwa. Lakini unafahamu kuna sadaka ya malimbuko, mzaliwa yule wa kwanza, sadaka ambayo unaitoa ya kwanza kabisa. Hizo ni sadaka za lazima, ziko kibibilia, ambazo Mungu anakupa kwa neema ya Mungu na imani ulionayo, unaweza ukazitoa kama sadaka. Lakini ziko sadaka za shukrani, unamshukuru Mungu kwa ajili ya matendo makubwa ambayo amekufanyia. Na katika pointi ile ya asubuhi ya shukrani, unaweza pia ukatumia sadaka kama shukrani, kwa sababu shukrani ina vitu vingi ndani yake. Yesu kwenye kaburi la Lazaro alizungumza maneno ya shukrani. Alipobeba ile mikate na samaki alizungumza maneno ya shukrani. Yakobo shukrani yake alimkumbusha Mungu alikotoka. Yakobo shukrani yake alimkumbusha Mungu kule alikomtoa. Umeona? Hizo ni style tofauti tofauti. Wengine watamshukuru Mungu kwa nyimbo. Utaimba, pokea shukrani yangu. Utamwambia Mungu asante kwa matendo yako makubwa. Ni maneno. Lakini aina nyingine ya shukrani ni sadaka. Sasa hapa sizungumzii sadaka ya shukrani, unielewe. Kwa sababu uko kwenye hali ngumu na hujavuka, na uko kwenye maumivu, uko kwenye hali ngumu, bado hujavuka. Lakini Mungu anakuletea wazo la sadaka. Sikiliza, ni wazo la kimungu. Inaitwa sadaka ya kipekee. Unasema mtumishi, umeitoa wapi? Ngoja tuangalie kwenye kitabu hiki cha Yohana sura ya 3, sura hii ya 3. Sadaka inaitwa ya kipekee. Sadaka ya kipekee, unielewe hapo. Ukisoma kwenye kitabu hiki cha Yohana sura ya 3 mstari ule wa 16, Yohana 3:16, nitakuonyesha, tunaanza hapo alafu tutaendelea mbele. 3:16, Biblia inasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee. Mwanawe pekee. Hebu sema pekee. Pekee, mwanae pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Angalia, ngoja tusome tena kitabu kile cha Waebrania sura ya 11 mstari wa 17. Waebrania sura ya 11 mstari ule wa 17. Kumbuka tunazungumza sadaka katika hali ngumu au sadaka katika kipindi kigumu. 11 Waebrania mstari ule wa 7, Biblia inasema, kwa imani Ibrahimu alipojaribiwa akamtoa Isaka awe dhabihu, na yeye aliyezipokea hizo ahadi alikuwa akimtoa mwanawe mzaliwa pekee. Umeliona lile neno pekee? Biblia ya Kiingereza katika jambo hili inasema hivi, kwenye kitabu hicho cha Waebrania 11 mstari wa 17, mstari wa 17 Waebrania, angalia Kiingereza inasema hivi, by faith when he was tried offered up Isaac, and he that had received the promises offered up his only begotten son. Only begotten son. Zingatia hilo neno, only begotten son. Na hata ukisoma hiyo Yohana 3:16, Biblia inazungumza juu ya only begotten son, mtoto wa pekee. Sasa angalia jambo hili, tunaanza kujifunza kutoka kwa Mungu kwanza mwenyewe. Mungu alipoona ulimwengu unapita kwenye mazingira magumu, Mungu alipokuwa akimsikitikia mwanadamu, na yeye alikuwa kwenye hali ngumu kwamba nitamwezaje kumkomboa mwanadamu? Nitawezaje kumtoa mwanadamu katika dhambi yake? Nitawezaje kumkomboa mwanadamu? Hata tuko kwenye kipindi hiki cha Kwaresma, ni kipindi ambacho tunakumbuka upendo mkubwa wa Mungu, kwamba nitawezaje sasa kumtoa? Yuko kwenye hali ngumu. Huyu ni Mungu mwenyewe, yuko kwenye hali ngumu. Kule mbinguni ni mtume nani? Ni mtume nani?
Biblia inasema huyu Mungu ambaye alikuwa katika kipindi hicho kigumu cha kutafakari namna ya kuukomboa ulimwengu, Biblia inasema akamtoa mwanawe wa pekee. Akamtoa mwanawe wa pekee. Sijui kama unaelewa mtu wa Mungu ambacho nakizungumza hapa. Ni Mungu mwenyewe ambaye alitafuta mwanae wa pekee, the only begotten son, mwanae wa pekee akamtoa. Kwa hiyo kitendo cha sadaka ya kipekee alianza Mungu kwa ajili ya kazi kubwa ya kuukomboa ulimwengu. Hivi unafikiri kuna jambo gumu lililokuwa gumu kama kuukomboa ulimwengu? Wewe unapita kwenye jambo gani gumu? Hakuna jambo gumu kama jambo la kuukomboa ulimwengu. Lilikuwa ni jambo gumu sana, lakini Mungu akamtoa mwanawe wa pekee. Ndipo nakueleza juu ya sadaka ya pekee, na Biblia inasema Yesu alitolewa kama sadaka, dhabihu, akafa kwa ajili yangu, akafa kwa ajili yako. Pengine nitakuja kuzungumza juu ya kipindi hiki cha msalaba, kuelekea msalaba, nitakuja kuzungumza kwenye hilo eneo. Lakini Yesu alitolewa kama sadaka, na yeye mwenyewe akaitoa nafsi yake, akatoa mwili wake, akatoa na roho yake, na akaondoka, akatolewa kama sadaka ya pekee ili mimi na wewe tupate ukombozi. Wokovu tulionao leo, kanisa tulionao leo, ni kwa sababu ya sadaka ya kipekee inayoitwa Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Kwa hiyo Mungu, ulimwengu ulipopita mahali pagumu, na Mungu alipokuwa anafikiri namna ya kuutoa ulimwengu kwenye eneo gumu, alituonyesha kwa kitendo kumtoa mwanae wa pekee, mwanae wa pekee katika hali ngumu. Lakini pia tunamuona ndugu yetu Ibrahim. Biblia inazungumza juu ya Ibrahim, na habari hizi tumezisoma sana, tumezisikia hata katika wiki zilizopita nyuma, mtumishi wa Mungu Mwalimu Emilian alipokuwa akifundisha na kuzungumza juu ya ahadi ya Bwana kwa Ibrahim. Biblia inasema huyo Ibrahim alipoitwa na Mungu na kujaribiwa juu ya kumtoa mtoto, inaitwa the only begotten son. The only begotten son, mtoto wa pekee, katika hali ngumu ya miaka 90, miaka 100, miaka 100 kwa Ibrahim, miaka 90 kwa Sara, wanapewa mtoto wa pekee. Halafu mtoto huyo huyo wa pekee wanamtoa wakiwa hawana uhakika, wanamtoa kama sadaka, wanampandisha. Biblia inasema huyo Ibrahim akamchukua Isaac akampeleka kwenye mlima Moria, akataka kumchinja. Wapendwa, ngoja niwaambie hili jambo na uelewe kabisa. Ibrahim was not joking. Abraham was not joking. Alimaanisha, aliondoka kweli na akampeleka mtoto kweli, na alikuwa amemaanisha kwenda kumchinja. Na Biblia inazungumza kwamba alimtoa yule Isaac, alimtoa Isaka kutoka ndani yake. Kwa nini nasema hivi? Angalia yale maswali waliokuwa wanaulizana kati ya Isaka na Ibrahim. Isaka anamuuliza baba, kuni tunazo, pengine kibiriti tunacho na kila kitu tunacho, lakini yuko wapi mwana kondoo? Biblia inasema Ibrahim akasema, Bwana atajitwalia mwana kondoo kwa ajili ya hiyo sadaka. Bwana atajitwalia mwana kondoo kwa ajili ya hiyo sadaka. Yaani lilikuwa ni neno kubwa sana, na kuasa uende ukafuatilie hicho kitabu cha Mwanzo kwenye sura ile ya 22, utaenda kuona hayo mazungumzo ya Ibrahim na Isaka. Lile neno Bwana atajitolea mwana kondoo, God will provide himself. Bwana atajitwalia mwanakondoo kwa ajili ya hiyo sadaka. Maana yake nini? Ibrahimu alikuwa kwenye wakati mgumu, anaielewa siri ndani yake kwamba sasa ndio anakwenda kumchinja Isaka, lakini aliamini kwamba Mungu atamsaidia katika kuitoa hii sadaka, kuna kitu Mungu atakifanya hapo mbele yake. Alikuwa na hiyo imani ndani yake, na ndicho ambacho ninakuambia, inawezekana I'm sorry, inawezekana unaye Isaka tu sasa hivi ndiye aliyebaki kwako, Isaka peke yake. Sikiliza nikwambie, Mungu akikusemesha mtoe huyu Isaka. Alafu sikiliza, uzuri ni kwamba Isaka hakuchinjwa. Mungu alitoa kitu kingine badala ya Isaka. Alitoa mnyama na yule mnyama akatolewa. Na mnyama alipokuja kutolewa, Isaka alibaki hai, lakini kwenye ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa roho Isaka alikuwa ni sadaka tayari imetolewa.